Kwa sababu ya hofu. Lakini hofu nyingine ni hofu ya kuihofu kesho. Hofu ya kuihofu kesho. Kuna watu wanaihofu kesho kiasi kwamba hawawezi kuishi leo. Hivi unajua hakuna zawadi nzuri na ya pekee aliyokupa Mungu kama leo. Kitu pekee unachoweza kufanya ni kuishi leo. Haleluya. Ishi leo. Ukiweza kula mtu wa Mungu, kula mpaka shetani ashangae. Sisi tunaenda sawa sawa. Unajua kwa nini hawajaitikia amen? Kwa sababu ya hofu. Sasa kesho je? Unajua Mungu alikuwa, sio kwamba Mungu hana akili. Sijui naelewa kitu ninasema. Anasema iache kesho ijisumbukie. Alikuwa hamaanishi kwamba tusiplani kwa ajili ya kesho. Plani kwa ajili ya kesho, lakini enjoy leo. Sisi tunaenda sawa sawa. Usife leo kabla hujafika kesho. Hii tatizo hili hasa wanawake wanahangaikaga sana. Mimi nimeoa najua. Mwanamke anaweza akahangaika akawapikia familia chakula kizuri, amekaa jikoni masaa 5, anaandaa. Anasema leo nataka mle vizuri, nataka mfurahie leo. Anapika, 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 alafu anapakua, mnakaa. Ile anaanza tu tonge la kwanza unasikia, sijui kesho tutapika nini. Sio kwamba vyakula havipo, vipo. Lakini mawazo tu yanakuja hivi, kesho tupike nini? Kuna kuku, kuna nini? Mimi namwambia mke wangu, mavitu yamejaa kwenye friji namna hiyo. Unahangaika kesho kwa ajili ya nini? Hebu acha, ikifika kesho njaa ikiuma ndo tutajuaga. Kwa sababu wakati mwingine kupanga wakati unakula unashiba ni kazi sana. Njaa ikiuma utakula hata ugali wenye mabuje. Kwa hiyo iache kesho ijisumbukie. Ukiweza kula leo, kula mpaka shetani ashangae. Sasa wewe una kaela kako ka 10,000, unatamani kula hata tu kasupu ka 2,000. Hapana. Nikila 2,000 kesho je? Kula hiyo supu leo, akili ikae sawa sawa. Akili ikikaa sawa utajua kesho ule nini. Biblia ina akili sana. Msijisumbue mle nini mnywe. Mungu alikuwa na akili. Ana akili, sio kwamba anajisemea hivyo. Acha kuihofu kesho. Iache kesho itajisumbukia. Ukiweza kuishi leo, ishi. Mimi huwa hata familia wananishangaga, wanajua. Mimi naweza nikawa na milioni 1 hapa leo. Alafu kuna kitu kinatakiwa kifanyike leo kwenye huduma au kitu fulani. Mimi sioni shida kutoa yote. Mimi sinaga maswali kesho itakuwaje. Unajua nini? Nimejifunza kitu. Siku zote kesho ni bora zaidi kuliko leo. Kwa nitakachofanya, nitaenjoy leo yangu ili inapokuja kesho ni enjoy vizuri. Amenifurahisha sana mchungaji na kausemi fulani hapa. Wengi hawajaelewa. Ni kwa kichekesho. Lakini mimi nakaelewa vizuri sana. Unajua kuna watu tukifika mbinguni, mchungaji amesema hapa kwamba Mungu atauliza, ehe, ulikula matikiti? Asubuhi walikuwa wananadisha tikiti hapa. Akasema lazima ule vitu vizuri. Sasa kuna watu wataenda mbinguni, watafika kule, Mungu atauliza, ehe, ulikula tikiti? Ah, nilikuwa na bana matumizi. Haya, jehanamu. Kwa hiyo nikafurahi sana. Ni mfano. Lakini hebu tujifunze, tunaenda sawa sawa. Yaani mimi mwenyewe kwa akili zangu hizi mbovu hizi nilizochangiwa na bibi hizi. Yaani kuna wakati huwa nawazaga kwa sababu Biblia inasema mbinguni tukienda ni raha. Haleluya. Ni kula raha. Sasa kama hujawahi kula raha duniani, utatuharibia mbinguni. Kwa mimi ninaamini kabla hujaingia, mimi ninaamini kwa akili ya kawaida tu, ni mawazo tu. Tunaenda sawa sawa. Ni mawazo tu ya kijinga. Kwamba inawezekana atakuwepo malaika mmoja mlangoni anauliza, ehe, ulivyokuwa duniani ulikulaje raha zako? Amna, nilikuwa sijawahi kula, nilikuwa nakusanya hela za kujenga nyumba. Nilipokusanya kidogo mtoto akaumwa akaharisha zote zikaishia hospitali. Yaani nilivyo na nini kajikwaa. Siku ni hela niliyokuwa nimeweka ili nile kesho ndio nikafa sasa hata kabla sijala kitimoto. Na mimi inawezekana nakwambia haya jamani, huyu peleka fungia kule miezi 6. Ajifunze kula raha ndo aje. Kwani wewe hujawahi kumpeleka? Okay, basi tunawafanya hivyo. Ah, wanafahamu kitu ninasema. Unamchukua mtu unamwambia njoo. Leo nataka nikusaidie tu utingishe umaskini wako. Unampeleka hoteli nzuri. Halafu unamwambia agiza chochote unachotaka.
Samahani, naomba chips kuku. Anaagiza. Alafu anaanza kula. Alafu analeta bili. Alafu akileta bili anauliza, kwa mfano hiki ni chakula shilingi ngapi? Naambia ulichokula 97,000. Yaani hiki kitu 97,000, yaani kwa kweli, yaani mbona wanaoweka hela nyingi? Anakula lakini anahangaika na 97,000 ambayo hajaitoa yeye. Ili kwa sababu anawaza, hivi hii ingekuwa ya kwangu, si kesho ningebaki na ya kesho. Ishi leo, mwambie mwenzako ishi leo. Biblia inasema saa ya wokovu ni sasa. Sio kesho, ni sasa. Kwa hiyo ishi sasa. Haleluya.